Tunasonga mbele na kuua kila kunguru itakayosogea mbele. Papa Mwinyi Zahera, tunakuamini. Wachezaji wote tunawaamini. Yanga mbele, nyuma mwiko.
Hapo umetisha mwanangu. Hapo umetisha.
Tayari.
Wewe iwashe tu mpaka mwisho kabisa.
Shawasha nini?
Ah.
Baridi.
Ngoja niseti mambo yangu sasa.
Karibu katika exclusive interview na moja kwa moja tumekutana na Jumanne, jamaa mmoja hivi ambaye ametrend kwa mitandao ya kijamii, lakini jamaa huyu ametoka Iringa na safari yake ametumia miguu mpaka amefika Dar es Salaam, lakini pia anaelekea wapi kwa miguu kwa ajili ya mchezo wa marudiano? Unaelekea wapi?
Baada ya leo tukishinda, mimi lazima nalianzisha, naenda Zambia.
Ya, akitoka Dar es Salaam anaelekea Zambia kwa miguu. Basi jina langu ni Hamza Fumo, ungana nami moja kwa moja. Bwana, mambo vipi kaka?
E bwana, mambo poa, fresh.
Uko fresh? Hebu kwanza tuambie kwanza unaitwa nani?
E bwana, mi naitwa Akili Jumanne.
Umepata umaarufu mkubwa kupitia mitandao ya kijamii, hasa inasemekana ulisafiri sijui kwenda Burundi kwa miguu. Wewe kwanza ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa hapa hapa da, lakini nyumbani kwetu ni Iringa.
Okay.
Yeah.
Tupe, hebu tuambie kwanza safari yako ilivyokuwa kutoka Iringa mpaka hapa Dar es Salaam. Tumesikia umetembea kwa miguu, umetembea kwa muda wa siku ngapi? Umefika hapa muda gani? Umeondoka Iringa muda gani? Na vipi hali yako ya kiafya?
Nimetembea siku 4 kutoka Iringa mpaka hapa da, lakini nilikuwa nafika sehemu yenye ambayo naona haina usalama, napanda gari kidogo, lakini pia nikichoka napanda gari kidogo, naendelea na safari, na afya yangu iko safi, na mwili ushaka fiti, uko poa kabisa, na niko tayari kwa ajili ya kuishangilia timu yangu ya Young Africa na kuhakikisha kwamba mipango yote ya hamasa inaenda freshi.
Okay. Tuambie umeondoka muda gani Iringa na umefika hapa muda gani?
Nimeondoka ilikuwa tarehe 10. Nimetoka Iringa tarehe 10 mpaka leo nimeingia mjini hapa, mambo yanaenda fresh yani.
Okay. Kwa namna ulivyovaa unafanana na askari. Hebu tuambie uliwaza nini mpaka ukabuni mavazi ya namna hiyo?
Unajua kila mtu mwenye mahaba ni lazima afikirie ni zawadi gani atakayeweza kumpa mpenzi wake. Na mimi Yanga ni timu ambayo ninaipenda sana, ni timu ambayo inanipa raha na burudani kutoka, yani Yanga ikishinda nasikia kama nipo Ikulu yani. Kwa hiyo ndo maana niliamua kutoa gharama, kubuni namna hii, nikashona, nikatengeneza hivi vidude kwa ajili ya kuhamasisha ili wananchi waje kwa wingi, tuweze kushangilia timu yetu, tupate ushindi na mambo yaende fresh.
Kwa namna ulivyotengeneza silaha na nguo jinsi ilivyo, kiatu kilivyo, ulipenda ufananie na maaskari wa wapi? Maana majeshi yanatofautiana.
Hii sio jezi ya askari wa sehemu yoyote. Hii ni vazi maalum ambayo imeshadadiana na vazi la kijeshi, lakini ni maalum kwa ajili ya hamasa, kutoa hamasa tu, lakini sio jezi ya hii. Ni jinsi tu ambayo nimeipaka rangi ya njano na rangi ya kijani. Buti hili ni la kawaida, ili hapa ni limti tu la kawaida la kuhamasisha. Kwa hiyo serikali wasije waka
Vikwazo gani ambavyo umekumbana navyo njiani kutokana na muonekano wako?
Vikwazo ni Zesco wa Kitanzania, wananizomea, wananitukana, lakini mimi tayari sasa hivi ni shati ya pamba masikioni, mimi naendelea na mambo yangu.
Okay, ukisema Zesco kwa Kitanzania kuna mwingine anaweza asielewe. Bora kwa sababu maana watani wenu sio mbaya kuwataja.
Mashabiki wa Simba ndo Zesco wa Kitanzania hao. Unajua mimi labda tu ni washauri hawa dada zangu wa Simba, ni bora wamtafute mume mzuri, mume bora wa kuolewa naye, badala ya kuolewa na Zesco ambaye atawachezea tu alafu hata wafikisha popote. Bora wangeolewa na Mazembe, wangeolewa na AS Vita, at least wangewasogeza, lakini Zesco anawachezea tu leo, make leo ndo tunampiga sisi, alafu anawabwaga. Kwa hiyo ni bora wangeolewa na mume bora, Umeona hawa dada zetu na sisi hatuna shida, tungewaozesha tu Simba tunawaozesha basi wanaolewa. Makesi wametaka wenyewe wachezewe.
Na hebu tuambie hali yako sasa kiafya, kwa upande wa afya, maana umesema umemeza dawa nyingi njiani.
Afya yangu kidogo nilipata misuli ilikuwa inaniuma, nyama za mapaja, huu mkoti kulikuwa kunaniuma, lakini sasa hivi mambo yako freshi. Kuna sehemu nilifika nikapita hospitali wakanipa dawa na kila kitu, mambo yameenda poa.
Unawashauri kitu gani wanayanga wengine ambao wanatamani wafuate mwenendo wako?
Mimi ninawashauri kwanza kutudili na ushauri wa siku ya leo. Kama wananisikia muda huu, naomba wajae uwanjani, tutoe sapoti kwenye timu yetu. Kiingilio ni bei che kitonga, yani buku 3, 10,000, 15,000 ikushinde? Haiwezekani. Kwa hiyo ninaamini mabaharia wengi wakija uwanjani. Mzee Kikwete, ulisema wanayanga tumelala. Bado hatujalala, hatujalala. Leo ndo tajua kama kweli tumelala au hatujalala. Mzee Kikwete, tunakuhakikishia kwamba leo tunaenda kuua mtu.
Okay, unaweza ukaliinua kidogo ili tupate picha. Hapo kaa tu, liinue tu nini yako ile.
Alafu sio hii tu. Sio hii tu. Nina akiba, maana askari akitekwa akiba zinakuwepo.
Hapo sasa.
Akiba zinakuwepo. Askari akitekwa akiba zinakuwepo.
King David.
Ela.
Unaiona hii? Hii ndo akiba. Hii ikiishiwa hii kubwa, natumia hii. Hii ina uwezo wa kuua, yani ina uwezo wa kuua simba 4 kwa risasi moja. Na tukimuua Zesco, najua hata upande wa pili tutakuwa tumewaua.
Okay, hebu malizia basi kwa jina lako.
Bana, mimi naitwa Akili F5. Instagram kinifollow pale Akili F5 utaniona na utaona kama nilivyo mwanajeshi niliyekamilika na mambo yataenda murwa. Karibuni sana bwana uwanjani pale tukaujaze na tushangilie, lazima tule nyama. Yeah.
Yes.